Ketura, Zimrani, Yokshani, Midani, Midiani, Isobaki na Sua na Yokshani na Yokshani.
Akamzalia Zimrani, Yokshani, Dani, Midiani, Sabaki na Sua. Na Yokoshani akamzaa Sheba. Akamzaa Sheba.
Watoto sita hao. Watoto sita aliwazaa baada ya Sara kufa. Mtoto wa kwanza alifukuzwa Ismaili, mtoto wa pili Isaka. Jumla Ibrahimu alikuwa na watoto wanane katika maisha yake yote aliyoishi. Katika watoto wote nane, nani aliyerisi? 25:5 Mwanzo.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Ibrahimu akampa Isaka.
Ibrahim
Ibrahimu akampa Isaka yote aliyokuwa nayo.
bali
Lakini wana wa masuria aliyokuwa nao Ibrahimu akawapa zawadi.
Watoto wengine wote walipewa zawadi zawadi tu, lakini mali zote alimpa Isaka. Kwa hatua ya kwanza tumeona kadi la Biblia, Isaka ndiye mtoto aliyekusudiwa kutolewa sadaka na Ibrahim. Na Ibrahim mali zake zote alimpa Isaka. Hakuna sehemu yoyote Ismail alipewa mali za Ibrahim. Tunaambiwa watoto wengine walipewa zawadi. Je, kati ya Waislamu na sisi Wakristo, nani wana wa Ibrahim? Nani wana uhusiano wa Ibrahim kiimani? Galatia 3:23.
Galatia 3:23.
Tunakwenda kwa ushahidi wa maandiko.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Galatia 3:23, inasema
Ndiyo.
lakini kabla ya kuja ile imani
Lakini kabla ya kuja imani
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani
tulikuwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije imani itakayotufunulia.
itakayotufunulia. Hivyo Torati imekuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki
Hivyo Torati ilikuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja,
Lakini iwapo imani imekuja, hatuko tena chini ya kiongozi.
tupo tena chini ya kiongozi. Kwa kuwa ninyi nyote
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mlibatizwa katika Kristo, mmevaa Kristo.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke.
Maana nyinyi nyote
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama nyinyi ni Wakristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo, na kama ninyi ni wa Kristo, tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
kama ninyi ni Wakristo, si mmekuwa uzao wa Ibrahimu, warisi sawasawa na ahadi. Na kama nyinyi ni Wakristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
Kwa Wakristo ndio wana wa Ibrahimu kiimani na wako sawasawa na ahadi, yani sawasawa na Isaka. Kwa hili Biblia iko wazi kabisa, Ibrahim alitaka kumchinja mwanaye Isaka. Ibrahim alimpa mali zake zote Isaka. Wakristo ndio wana wa Ibrahim kiimani. Nitakapoondoka hapa, nataka shehe aje atupe ushahidi ya kwamba kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an, Ibrahim alitaka kumchinja Isaka, alitaka kumchinja Ismaili. Shehe atuambie ni wapi Ibrahim alimpa mali zake zote Ismaili. Shehe aje atuambie ni wapi kwenye Qur'an wala Biblia ya kwamba Waislamu ni wana wa Ibrahim. Ni wakati wa kuzungumza, vitabu viseme, na hapa ni elimu ya kwamba sisi Wakristo kiimani tumefungamana na Ibrahim.
Ibrahim mali zake zote alimpa Isaka. Ibrahim mtoto wake wa pekee alikuwa Isaka. Kwa nini kaitwa wa pekee? Ni kwa sababu Ismail na mama yake walifukuzwa nyumbani, wakahamia jangwani, nyumbani akabaki Isaka mtoto wa pekee. Kwa hiyo hakuna uhusiano wa Ibrahim na Uislamu, huo uhusiano haupo. Kwa sisi Wakristo tumepata ithibati, yani idhini na Qur'an ya kuwafundisha Waislamu. Nitamaliza kwa hizo aya mbili. 10:94 Qur'an.
10:94 Qur'ani.
Ukitaka kumwelewa Mungu, ukitaka kuelewa habari za kweli za Mungu, wewe Muislamu, tusikilize sisi Wakristo. Ndio tuliopewa ithibati, mamlaka, idhini ya kuwafundisha Waislamu. Soma hapo.
Inasema hivi, na kama unayo shaka
Muhammad anaambiwa ukiwa na shaka lolote
juu ya haya tuliyokuteremshia,
juu ya Uislamu, juu ya Qur'an,
basi waulize wanaosomao vitabu.
basi.
Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, mada iliyotangazwa kwamba Ibrahimu ni baba wa imani, lakini ndugu yetu aliyetoa mada bado hajataja ni imani gani na Ibrahimu alikuwa na imani gani kwa maana ya dini. Sasa mimi kama alivyosema mwenyekiti, nitaenda kitaalamu tu, tumrudishe kwenye mada kwamba kwanza itakiwa utuanzie msingi wa Ibrahimu, kwanza mwenyewe alikuwa ni dini gani, sio kutuambia kwamba aliyetakiwa kuchinjwa alikuwa fulani. Hiyo sio imani iliyokusudiwa. Tunataka msingi wa huyo Ibrahimu mwenyewe kabla hata watoto wake hajawazaa. Msingi wa imani. Sisi Waislamu, mimi naanzia hapa, angalia mwenzio unapoanzia Qur'ani sura ya pili aya 129.
Qur'ani sura ya pili aya 129 surati Bakara, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mcha Mwenyezi Mungu.
Na ndio ndio twende, ndio.
Na inasema, Ee Mola wetu, walete mtume anayetokana na wao,
Ee Mola wetu. Hii ni dua alikuwa anaiomba Ibrahimu pamoja na Ismaili wakiwa wawili. Nimefupisha tu kuanzia nyuma nikaanzia hapo kulingana na muda ni mchache. Endelea.
awasomee aya zako
Kwanza na dua alikuwa anaomba kwamba aletwe mtume, ni huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kuna mafungamano baina ya Ibrahimu, Ismail na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aha.
na kuwafundisha kitabu chako na hekima nyingine,
Kuwafundisha kitabu chako kwa maana ya Qur'ani na hekima nyingine. Aha.
na afundishe kujitakasa na kila mabaya.
Na kuwafundisha kujitakasa na kila mabaya, na ndio maana leo tumekuja kuhubiri dini hapa, watu wamjue Mungu. Aha.
Hakika wewe ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hekima.
Ndio. Hiyo ni dua ishaisha. Endelea sasa hapo.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Unaona msingi huo? Mungu anaanza kwa kusema ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim. Huo ndio msingi kwanza, ndio tunaanza nao, utakiwa na wewe uanze nao kwamba ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim. Kama ni Kristo ungeingiza hapo. Aha.
akaichukia dini hii ya Kiislamu,
Na dini imetajwa, akaichukia dini hii ya Kiislamu, kwa maana Ibrahimu hapo atakuwa ni Muislamu. Aha.
isipokuwa anatia nafsi yake katika upumbavu?
Isipokuwa mtu huyo aliyeichukia Uislamu ameitia nafsi yake katika upumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia.
Kwa yakini, Mungu anasema kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia. Weka alama hapo 26:5 Mwanzo. Weka alama hapo. Alafu tunarudi hapo. 5 Mwanzo.
26:5 Mwanzo, 26:5 Mwanzo inasema 26:5 Mwanzo, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu na akahifadhi maagizo yangu,
Mwanzo. Ndio. 5. Ndio. Inasemaje? Inasemaje? Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu,
Akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Ndio, na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Kwa hiyo kwa mujibu wa vitabu vyote inaonekana Ibrahimu alishika maagizo ya Mungu, alishika sheria ya Mungu, alishika maagizo, amri za Mungu zote alitii, alizishika. Na ndio maana Qur'ani ikaonyesha kwamba msingi wa Ibrahimu kwanza ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu. Twende katika Qur'an tumalizie ile 2:130 sasa hapo.
Qur'ani sura ya pili aya 130.
Na inasemaje? Nimejaribu kuandika aya zake lakini sijaona pointi hata ya msingi aliyoisema kwa sababu bado hajagusa pointi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahim akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
ndio ndio ndio, endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Ndio ndio, ni nani? Unaona, kwa hiyo Ibrahimu sisi kwetu ni baba wa imani. Na ndio maana Muislamu anaposwali katika tahiyatu pale lazima amguse Ibrahimu. Kwa maana upande wa wenzetu wa Kristo wanaamini ni baba wa imani, na sisi Waislamu tunaamini Ibrahimu ni baba wa imani. Lakini sisi Waislamu tunaonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa imani gani, lakini wenzetu bado hawajaonyesha, labda baadaye wataonyesha. Qur'ani sura ya 3 aya ya 64.
Sura ya 3 aya 64 Qur'ani, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ndio. Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inasemaje?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema. Sasa tunawaambia nyie, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo,
Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, tusimwabudu yoyote Mwenyezi Mungu mmoja, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
ndio ya kwamba isipokuwa, ndio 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 ndio, wakikengeuka,
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba
sisi ni Waislamu. Unaona vitu hivyo? Kwa hiyo sisi ni Waislamu, tunashuhudia tuna dini ya baba yetu Ibrahim. Sisi ni Waislamu, tumeshashuhudia. Endelea aya 165.
Sura 3 165.
Ndio, endelea hapo.
Aya sura ya 3 aya 165 Qur'an, ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aha.
Nyinyi ulipokufikieni msiba ambao nyinyi mmekwisha watia maadui mara mbili
Aha. Ndio. Endelea.
ya huo, mnasema umetoka wapi huu?
Aha. Ndio.
Sema huo umetoka kwenu wenyewe.
Aha. Wewe unasoma sura gani?
365
Endelea hapo 167 kabisa.
167.
Maliza hapo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na
Na kupambanua wale walio
rudi 65. 65 sio 100.
65.
65 sio 100.
365 Qur'an.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anzia 64 sasa.
Kuanzia 64.
Ndio.
Naam. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu mmoja, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mayahudi na Wakristo. Ndio. Aha. Ndio. Endelea. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakikengeuka, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu.
Semeni. Aha. Kwa hiyo hapa tumeshatoa andiko kwamba sisi ni Waislamu. Sasa cha msingi ni kwamba Damian alitoa maandiko akiwa na maana kwamba Isaka alirithi mali za Ibrahimu. Kilichokusudiwa kurithi sio vitanda na majembe. Sikiliza mwinjilisti. Kilichokusudiwa kurithi kwa Ibrahimu sio kitanda, majembe. Sio kilichokusudiwa hapo. Sikiliza kilichokusudiwa. Tumuulize Mungu ndani ya Biblia. Ibrahimu alitakiwa arithiwe vitu gani? Na anarithiwa na nani? Isihaka ama anarithiwa na Ismaili? Mwanzo 12 mstari wa pili, anzia hapo.
Mwanzo
Kwanza angalia msingi wa hapo unaokuja hapo, tutajua Kilichorithiwa kule na Isihaka ndio kilichokusudiwa na Mungu?
Mwanzo 12:2.
Inasemaje?
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlani.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ndio, ndio. Kwa hiyo sisi Waislamu tunambariki Ibrahimu. Katika swala lazima tumtaje Ibrahimu. Wabarika ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Tunamtaja Ibrahimu hata katika ibada kumbariki. Ndio maana Mungu anasema atakayembariki Ibrahimu naye atambariki, lakini haijawahi kutokea wenzetu upande wa pili kumbariki Ibrahimu zaidi ya kumlani wanaposema kwamba Ibrahimu alifanya maasi na Hajiri, maana yake akafukuzwa, na yeye mwenyewe kauli ya kufukuzwa kaitaja kwamba inaonekana hafai. Ndio maana Isihaka akawa pekee, kwa sababu Hajiri pamoja na Israeli walifukuzwa. Kwa hiyo wewe unamlaani.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Katika wewe jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Kwa hiyo wenye kumlaani Ibrahimu si Waislamu, sisi tunambariki, nyinyi mnamlaani, mnasema alifanya uasi, alizini na Hajiri, ndio Mungu akawafukuza. Umekosea kabisa. Sasa nenda 15 mstari wa 5 anzia 2.
15:2 Mwanzo inasema, Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini?
Inasemaje? Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, unanipa nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto,
Mimi naenda zangu hali sina mtoto.
na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu,
Sikiliza vizuri hapo mwinjilisti. Angalia Mungu anachokisema. Sio kule watutolea haya kwamba Isihaka alilisi mali za Ibrahimu, maana yake majembe, mapanga, sijui vitu gani, sururu kama alikuwa nazo ndo amelisi. Kisha kusudiwa hapo, msikilize Mungu anasemaje. Ndio kinakusudiwa hapo, endelea.
na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Endelea.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu mrithi wangu.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, ndiye. Endelea.
Neno la Bwana likamjia likanena,
Sasa sikiliza vizuri, neno la Bwana likamjia likanena,
huyu hata kurithi,
huyo Mdameski hawezi kukurithi, bali
atakayetoka katika viuno vyako atakaye kurithi.
ndiye. Tulia Daniel, nakupa kazi homework sasa. Kwa mujibu wa Mungu anasema atakayetoka katika viuno vya Ibrahimu ndiye mrithi. Sasa kama kweli wewe ni msomi, tuletee leo, je, Isihaka na Ismaili ni mtoto gani wa ahadi na ni mtoto gani aliyetokana na viuno ambaye ndiye mrithi? Hiyo ndio homework nakupa. Sasa mimi nakurudisha kwenye mada kwa sababu huko umegusa mwenyewe. Narudia tena, kwa mujibu wa maneno ya Mungu anasema atakaye mrithi Ibrahimu atakayetoka katika viuno vyake. Kwa nini? Galatia 4:21. Utanisaidia hapo. Kwa hiyo mada yako yote hapo nishaipangua. Una kazi ya kufanya, utuletee kwamba Isihaka alipatikana ahadi.
Ndani ya kitabu cha Galatia, Wagalatia 4:21, 4:21 Wagalatia inasema,
Ndio 21. Nampa kazi hiyo, aje nayo hiyo.
niambieni ninyi mnataka kuwa chini ya sheria,
Paulo anasema niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria.
je, hamuisikii sheria?
Je, hamuishikii sheria?
Kwa maana imeandikwa kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili,
Ehe. Huyo anasema ana watoto 8 wa kwako wewe hao. Huyu Paulo anasema Ibrahimu alikuwa na wana wawili, hao 8 uliowataja wako ninyi. Hapa Paulo anajua wawili tu. Endelea.
mmoja kwa mjakazi
Mmoja kwa mjakazi, mmoja kwa muungwana.
na mmoja kwa muungwana. Lakini yule wa mjakazi
Lakini yule wa mjakazi, unaona maneno hayo?
alizaliwa kwa mwili,
Yaani nishamaliza kazi. Hapa Paulo anasema lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili. Maana yake imepatikana mimba kwa kukutana Ibrahimu na Hajiri. Endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Yule wa muungwana ni ahadi, kapewa zawadi tu yule. Sasa utatupa kazi hapo, nakupa kazi. Kwa mujibu wa maandiko yanaonyesha kwamba Ibrahimu mtoto aliyekusudiwa kurithi, anarithi baba yake, anamrithi baba yake yule ambaye anatokana na viuno. Utatuambia leo, uambie na Wakristo wote kwamba Biblia imekosea kwamba aliyetakiwa kurithi sio wa viuno, ni yule wa ahadi. Na je, alirithi nini?
17 Mwanzo anzia 18.
17 Mwanzo 18.
Kule tumeona Ibrahimu atabarikiwa na mataifa wote watabarikiwa. Je, nani aliyebarikiwa?
Mwanzo 17:18.
Naam.
17:18 Mwanzo inasema,
Tumetega stopwatch huko. Aha, tumemaliza hiyo. Aha.
Ibrahimu akamwambia Mungu,
Ibrahimu akamwambia Mungu,
lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
lau kama Ishmaeli angeishi mbele yako.
Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka,
Aha. Kwa maana Sara mkeo ni ahadi hiyo. Aha. Nawe ndio maliza,
nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baadaye.
ndio. Aha. Ni kwa ajili ya uzao wake tu baada yake, sio kwa ajili ya watu wote. Endelea.
Na kwa habari za Ishmaeli
Sikiliza vitu hapo. Kwa habari sasa ya Ismaili, kwa maana kwanza nimembariki, nitamzidisha sana sana.
nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha nami nitamwongeza sana.
Unaona vitu hivyo, Isaka hana. Kwa hiyo aliyebarikiwa hapo, unakuta baraka nyingi alizopata Ismaili ndio baraka ambazo alizipata baba yake, ndio urithi, sio mapanga na majembe. Kwa hiyo kwa ushahidi huo Ibrahimu alikuwa Muislamu. Ukija hapa tuambie Ibrahimu alikuwa na dini gani? Kama Mkristo toa andiko. Salamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Umepiga Pentagon leo. Hakuna askari hata mmoja anaweza katoka. Jamani, nafikiri mada imeeleweka. Mwalimu wangu Mbogo Ibrahim ni Muislamu na aliyetakiwa kurithi mali za Nabii Ibrahimu sio Ismaili, ni Isaka. Ni sio Isaka, ni Ismaili. Ismaili kama alivyoeleza mwalimu. Mimi kwa mwenyekiti sipendi kutia maneno ya kurudia rudia yale aliyosema mwalimu. La msingi na busara ni waachie Wakristo sasa waje watetee hoja. Dakika 10. Na kupatia dakika 10 ndugu yangu.
Naam. Baada ya mwenyekiti kuongea akasema siongeze maneno katika ongeza maneno tayari. Haya tuwavumilia kwa sababu Waislamu tunawajua mambo ndio hayo. Lakini amesema Ibrahim alikuwa Muislamu, lakini andiko hatuna. Sasa tunawapeleka shule ndugu zetu wajue kwamba Ibrahim alikuwa Muislamu wala nini. Je, alikuwa nani? Mwalimu Damian, dakika 10. Wapeleke shule ndugu zetu. Damian anakuja huyo hapo. Anakuja kuwapeleka shule sasa. Dakika 10.
Haya, haya.
Naam, kwa.
Chukua mic ndugu yangu. Na Mungu akufanyie wepesi inshallah usilimu.
Naam. Mimi nimshukuru Mungu kwa hoja iliyoko mezani, na umefika wakati sasa lazima tukue mwili, tukue akili, tukue hata hoja. Hoja ya msingi, wana wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na imani. Kuna watu leo wanajiita wana wa Ibrahimu. Waislamu wanataka kujua imani ya Ibrahimu, na sisi kazi yetu ni kuwafundisha na kujibu baadhi ya hoja ambazo amezileta. Mimi nimesema Ibrahimu mtoto wake aliyekusudia kumtoa sadaka ni Isaka. Aya nimetoa, jina limetajwa, hakuna dalili, ni jina. Ibrahim, mchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka. Aya nimetoa. Nimetoa aya, Ibrahim amempa Isaka yote aliyokuwa nayo, iwe gari, iwe neema, iwe baraka, iwe baskeli, yote amempa. Watoto wengine walipewa zawadi. Na nikamaliza kadiri ya Galatia, wana wa Ibrahim ni Wakristo wote, ni wana wa Ibrahim. Aliyekuja kuharibu historia ya dunia ni Muhammadi, anampachika Ibrahimu Uislamu, Musa Uislamu, Daudi Uislamu, mpaka wenyewe wanaondoka duniani hakuna Uislamu. Na tumefundishwa ushahidi unapatikana kwa vinywa vya watu wawili au watatu. Weka Korani pembeni, mtuambie kitabu gani kingine nje ya Muhammadi kiliwahi kusema Ibrahimu alikuwa Muislamu?
Muhammad kaongea peke yake, kaja kuwasilimisha kina Ibrahimu, kina Daudi. 3:7 Qur'an.
3:7 Qur'ani nitasoma kama kilivyoandikwa, siongezi na wala sipunguzi.
Ndio inasemaje?
Inasema hivi: yeye ndiye aliyekuteremshia kitabu hiki Qur'ani, ndani yake zimo aya muhkam nyepesi kufahamika, ambazo ndio msingi wa asili ya kitabu hiki, na ziko zingine mstatabiati zinababaisha.
Ndio. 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 Asante sana. Kwa hatuwezi kumwamini Muhammad kwa sababu katika aya alizopewa kuna ambazo zinababaisha. Na ndio maana Muhammad kaja kupindua historia ya dini, historia ya dunia. Ibrahim, dini kwa maana ya dini zilivyo leo, dini ya kwanza ni ya Kiyahudi. Ibrahimu alitii sheria za Mungu zote kadri alivyoagizwa kwa wakati wake. Hapakuwa na mfumo rasmi wa dini, kila mtu alikuwa anaongozwa na Mungu kadiri ya wakati wake. Adam wa Biblia aliambiwa hii kula, hii usile. Aliambiwa Adam, hajaambiwa Nuhu. Aliambiwa Nuhu, hajaambiwa Ibrahimu. Aliambiwa Ibrahimu, hakuambiwa Ezekieli, kwa sababu kila mtu kabla ya Musa, kabla ya Torati, walikuwa wanaongozwa na Mungu kadiri ya wakati wao. Hapakuwa na mfumo rasmi wa dini kama ilivyo leo. Mfumo rasmi wa dini umeanza kwa Musa baada ya kupewa Torati. Hivyo dini ya Kiyahudi ndio ikawa dini ya kwanza yenye kitabu, yenye manabii. Dini ya pili ya mfumo rasmi ni Ukristo, tuna Injili. Dini ya tatu ndio Uislamu. Kwa Muhammad kaja kubadili historia ya kweli ya dunia, kumpachika Adamu Uislamu, Musa Uislamu, Daudi Uislamu. Wenyewe mpaka wanaondoka duniani Uislamu haupo. Na narudia tu kwa nia njema, Uislamu umeanza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka wa 610 baada ya Kristo, siku ya Jumatatu usiku wa manane. Na Muislamu wa kwanza baada ya Muhammad ni mke wake Bibi Hadija. Kasome kitabu cha maisha ya Muhammad, kimetafsiriwa na Sheikh Abdalla Saleh Farisi, ukurasa wa 17. Sio sisi. Kwa hiyo msipende kumlazimisha Ibrahimu wa Biblia awe Muislamu, labda Ibrahimu wenu kwenye Qur'an. Viuno maana yake nini? Ebrania 6:8. Ebrania 6:8. Atakayekulisi atatoka katika viuno vyako. Viuno maana yake nini? Viuno maana yake ni uzao wako, sio kukatika viuno. Na ndio maana alivyokufa Sara, Ibrahimu alioa mke mwingine akamzalia watoto 6. Kwani wale 6 Ibrahimu hakukatika? Alikaa tu hivi kama Mwaipopo anavyokaa. Kwa hiyo lazima hapo tuwe makini. Hebu soma hiyo
Ibrania 7
6:8 Ebrania
sio 7:8.
6:8 Ebrania au 7:8 7:8 Ebrania.
Inasema hivi 7:8, na hapa wanadamu wapatikanao na kufa hutoa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai.
Ndio. Ndio.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alipotoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno, vya baba yake.
Ndio. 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 Endelea.
Hapo Melkizedeki alikutana naye.
Ndio. Kwa hiyo watu kutoka kwenye viuno vya Ibrahimu wametoka wengi. Maanake kwenye uzao wa Ibrahimu wametoka wengi. Sisi sio watoto wa viuno kwa Ibrahimu. Sisi ni watoto kwa njia ya imani, kwa njia ya ubatizo wa Kristo. Umesoma haya inasema Uislamu ni mila ya Ibrahimu. Mila maana yake nini? Mila ni mambo yanayomhusu mwanadamu katika mwili, sio kwenye roho. Mila ni vinywaji, tamaduni, michezo, sio ngoma, ndio mila. Ibrahimu alipewa mila moja tu, Mwanzo 17:9 ya kutahiriwa, yeye na kizazi chake watahiriwe. Hiyo ndio mila ya Ibrahimu,
Mwanzo 17.
na ndio maana mila hiyo Yesu alitimiza Luka 2:21, Mtume Yohana alitimiza Yohana 1:59, Paulo mtume alitimiza wa Filipi 3:5, lakini hakuna andiko Muhammad alitimiza mila ya Ibrahimu ya kutahiriwa. Hakuna kwenye Qur'an wala katika hadithi. Kwa ukimwona Muislamu anatahiriwa leo ni kwa kufuata Ibrahimu wa Biblia, ndiye aliyepewa mila ya kutahiriwa. Kwa hakuna uhusiano wa Ibrahimu na Uislamu. Kadiri ya Biblia, Ibrahimu hakuwa Muislamu wala hakuwa Mkristo. Ukristo umekuja baadaye. Dini ya kwanza ni ya Kiyahudi, ilikuja baada ya Ibrahimu ameshaondoka. Ibrahimu alimcha Mungu kwa wakati wake moja kwa moja kwa maagizo aliyokuwa anapewa na Mungu. Ndio maana Petro, tukizama zaidi, Petro wa kwanza 1:10, Petro wa kwanza 1:10, Ibrahimu alimtii huyu utakayemsikia leo. Huyo ndo aliyewaongoza watu wote waliomcha Mungu. Waliongozwa na nani?
Petro 1:10 nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, Petro wa kwanza.
Ndio.
Hii ni kusoma pili kwa Petro wa kwanza 1:10. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Inasema hivi, katika habari ya wokovu huo
Inasemaje? Katika habari ya wokovu, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema.
manabii waitafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakawafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi na ni wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Ndio. Ndio. Na nani? Na nani aliyefanyaye? Kwa hiyo tunakubaliana Ibrahimu alikuwa nabii, alikuwa anaongozwa na Kristo, alimtii Kristo. Musa alikuwa nabii, alikuwa anamtii Kristo. Mpaka inafika hatua Yesu anawakumbusha Wayahudi, anawaambia Musa aliandika habari zangu. Kwa ukizama zaidi, Ibrahimu alimwamini Kristo, alimfuata Kristo, aliongozwa na Kristo, lakini hapakuwa na mfumo rasmi umeanza wa Ukristo. Ukristo kama mfumo, kama dini umeanza baada ya Yesu kufa na kufufuka. Aliwaambia, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa sisi wa Kristo tunaitangazia dunia leo, Adamu aliyetajwa katika Biblia, Daudi, Adamu, Musa, Nuhu hawaujui Ukristo wala Uislamu. Ni Muhammad kaja kuwapakazia Uislamu watu ambao hawapo duniani, wenyewe wanashindwa kujitetea maana hawapo. Ushahidi wa vinywa vya watu wawili au watatu unatakiwa mahakamani. Muhammad peke yake ndo aliyesema Ibrahimu alikuwa Muislamu. Tupeni ushahidi, nani mwingine alitamka maneno hayo? Tupime hoja hizo. Mungu awabariki. Tukutane baadaye wakati wa maswali.
Naam, Wakristo haleluya.
Siki kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim. Ndugu zangu katika imani na ndugu zangu wa Kristo wenye nia njema ya kujifunza kimantiki na kimaarifa, mada imekwisha. Nisikilize vizuri, kimantiki na kimaarifa, mada imekwisha. Aliyemaliza mada nani? Wala sio Mbogo. Aliyemaliza mada ni yule pale ndugu yangu bwana Damiani. Kwa nini Damiani amemaliza mada? Mada yetu anwani inataka kuwajua wana wa Ibrahimu ni Wakristo au ni Waislamu. Na watoto hapa Sio wa kuzaa, ni watoto wa kiimani. Unaposema mimi ni mwana wa Ibrahimu, maana yake imani hiyo ulionayo ni imani ya Ibrahimu. Kutoka kwake Ibrahimu ndio umeipata imani hiyo. Sasa Damian amesema hivi, Ukristo kasema wakati wa Ibrahimu ulikuwa haupo. Kasema mwenyewe, hatujatumia fimbo wala kumlazimisha. Kasema Ukristo ulikuwa haupo, ila Ukristo umekuja baadaye. Ila akasema pia Uyahudi ulikuwa haupo, Uyahudi umeanza wakati wa Musa. Hayo maneno kayasema yeye. Tafsiri yake nini? Maana yake Wakristo hawawezi kuwa wana wa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu haujui Ukristo, kafundisha mwalimu wa Wakristo. Sasa wewe unaendelea kujiita mwana wa Ibrahimu, umepata wapi kibali? Wewe mwenyewe ushasema Ukristo haukuwepo. Sasa huu wana wa Ibrahimu wewe umeupata wapi? Lakini hoja ya pili ni nini? Kasema hivi, Muhammad katangaza Ibrahimu alikuwa Muislamu. Muhammad katangaza Musa alikuwa Muislamu. Sasa kama unakiri Muhammad alitangaza, maana yake Waislamu wako sahihi. Mimi Muislamu ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wewe umesema Muhammad alitangaza kwamba Ibrahimu alikuwa Muislamu. Sasa kama Muhammad alitangaza, maana yake Waislamu wanayo hoja ya msingi wakisema kwamba wao ni wana wa Ibrahim. Nilitegemea na wewe utakuja kusema Yesu alitangaza kwamba nyinyi Wakristo ni wana wa Ibrahimu, au Ibrahimu alikuwa Mkristo, ili muwe na hoja ya msingi kwa nini mnajiita wana wa Ibrahim. Ndio maana nikasema ndugu yangu kamaliza mada na kupongeza sana. Lakini pili, kasema kwamba unajua Ibrahimu aje aseme mwenyewe, lakini yeye amesahau, amesoma kitabu cha Galatia, akasema kutokana na Galatia inaonyesha sisi ni wana wa Ibrahimu kwa mujibu wa Galatia. Sasa ukisoma Galatia kule juu imeandikwa waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Hiyo ni barua ya Paulo alowaandikia watu fulani wanaitwa Wagalatia. Kwanza kusoma barua zake ni kosa la jinai. Yaani kuchukua barua za watu wengine, unamwandikia barua Msukuma alafu wewe Mgogo unakwenda kusoma barua ya Wasukuma, ni makosa. Hiyo ilikuwa ni barua maalum ambayo Paulo aliwaandikia Wagalatia. Sasa twende kwenye akili. Kama wewe unasema lazima mtu atangaze mwenyewe, kama lazima mtu atangaze mwenyewe, huyu Paulo wakati wa Ibrahimu hakuwepo, wala Paulo wakati wa Yesu hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Mbona unakubali maneno ya Paulo? Kinachokufanya ukatae maneno ya Muhammad ni nini kama sio roho mbaya? Kwa hiyo nilichokisoma mimi hapa ni roho mbaya tu, sio kitu kingine. Sasa hoja ya msingi, kina nani wana wa Ibrahimu? Wakristo wameshakubali kwamba Ibrahimu hakuwa nani? Mkristo. Je, na Waislamu tunakubali kwamba Ibrahimu hakuwa Muislamu? Si tunasema hapana, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Ushahidi Qur'an 22:78. Taratibu utaelewa kijana.
Qur'ani 22:78.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tuipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Endelea.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora,
Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi tuwe umma ulio bora. Endelea.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala hajafanya Uislamu kuwa mzito. Wa majaala alaikum fi din min haraji, hajaufanya Uislamu kuwa mzito. Uislamu ni dini nyepesi kabisa. Endelea.
Nayo dini hii
Nayo dini hii ya Uislamu
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yenu Ibrahim. Simama.
Ndugu yangu akasema mila sio mambo ya Mungu. Hii inasikitisha, sababu hii haihitaji elimu. Mila unazungumzia desturi, desturi, kacha, utamaduni. Utamaduni unaanza kwenye kuvaa, kula, kulala, kuabudu. Yote haya ni mambo ya kiutamaduni, na ndio maana mtu yoyote akiwa ni mwana utamaduni, hata kama anaabudu miti, anaingia katika sehemu ya utamaduni. Na maana Mungu akasema huu Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Bimaana desturi ya Ibrahimu, tabia ya Ibrahimu, ibada ya Ibrahimu ilikuwa ni Uislamu. Lakini namshukuru Damiani, amekuwa Mkristo wa kwanza mkweli kwamba Ibrahimu haujui Ukristo. Umesema kweli sana. Mungu akubariki kwa kusema kweli. Kubariki sana. Na kuombea kwa Mungu, sababu angekuwa mhubiri mwingine angekataa hapo. Lakini wewe umekuwa mkweli, umesema mwenyewe Ibrahimu haujui Ukristo. Nami nakuunga mkono, Ibrahimu haujui Ukristo, lakini Qur'ani inasema Ibrahimu ni Muislamu. Safi kabisa. Qur'ani sura ya 3 sura ya 22 aya 78. Lakini je, alichosema Damiani kwamba Ibrahimu hakuwa Mkristo, je, Qur'ani inakubaliana na Damiani? Hawaikubaliana na Damiani. Qur'ani 3:67.
Sura ya 3 aya 67 ndani ya kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo.
Ibrahimu kama alivyosema Damiani, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Ndio maana nasema Damiani ni katika wasomi wazuri. Tatizo moja tu la Damiani, akaja akasema oh, hakuna kitabu chochote kinachosema Muhammad alitahiriwa. Sasa huo ni uelewa mdogo. Qur'ani kawaida yake ni tofauti na Biblia mfumo wake. Qur'ani yenyewe haiandiki historia ya Muhammad kwamba Muhammad alizaliwa tarehe ngapi, alala wapi. Qur'ani ni maneno ya Mungu. Historia ya Muhammad inaandikwa kwenye vitabu vya historia vinavyomzungumzia Muhammad. Sasa tuangalie, je, maisha ya Muhammad kwenye kitabu kinazungumzia historia ya Muhammad, alitahiriwa au hakutahiriwa? Soma baba.
Aya, nasoma sasa kitabu cha maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Soma baba.
Aya, kurasa wa 22. Sawa eh? Taambiwa. Inaanza hivi:
Soma.
Believing his grandson
Amini kwamba, endelea.
would grow up to be highly praised, Abdul Muttalib
Naam. Mtoto wa nani? Endelea.
named him Muhammad,
Jina lake huyo mtu anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
which means he who is
Hii inamaanisha ya kwamba yeye, endelea,
praised in keeping with Arab tradition.
alikuwa akisifiwa tena katika utamaduni wao wa Kiarabu. Endelea.
He then shaved the baby's head and circumcised him on the seventh day.
Alitahiriwa ndani ya siku 7. Sasa kwa sababu Damiani utachukua hicho kitabu kusoma, kama Kiingereza hujui basi mimi nitakusomea afu nitakutafsiria, hakuna tatizo. Lakini tayari historia inasema Muhammad alitahiriwa. Tunakusubiri kwenye maswali sasa na majibu, hapo ndio utajua mbivu na mbichi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanataka
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
mwenyekiti.